Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Achana na taarifa za kocha wa klabu ya soka ya Simba Patrick Aussems kuwa ameshaoneshwa mlango kutokea baada ya kutokuwepo katika kituo cha kazi kwa muda wa siku tatu. Usiku wa Jumatano majira ya saa 4:15 kocha huyo aliwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa hapa Dar es Salaam na kupokelewa na dereva wake. Wanamichezo ambao mbalimbali walikuwa wamepiga kambi katika uwanja huo wa ndege tangu mchana walimshuhudia Aussems akiwasili uwanjani hapo na kupokewa na dereva wake, na gazeti moja lilimuona na kumfuata ili kuongea naye, lakini alikataa kata kata kutoweza kuongea nao. Hapana, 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 ndicho alichosema Aussems baada ya kufuatwa na mwandishi mmoja wa habari. Aussems alikwenda moja kwa moja katika gari yake huku akiwa anamsubiri dereva wake ambaye alikwenda kulipia gharama za kuegesha gari baada ya muda, kisha wakaondoka. Wakati Aussems anawasili, baadhi ya madereva taksi wanaofanya kazi uwanja wa ndege walionekana kumuita kama kawaida yao, Uchebe, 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 huku mwenyewe alionekana kuitikiwa na kucheka huku akiwa anaelekea kwenye gari, kisha wakaweza kuondoka uwanjani hapo na kuelekea sehemu ambayo alikuwa anaelekea. Hii ndio taarifa ambayo imeweza kujiri usiku wa jana kuamkia leo kuelekea zile tetesi nyingi ambazo zimekuwa zikivuma kwenye mitandao ya kijamii, hasa mitandao ya Instagram pamoja na Facebook, zikimhusisha kocha wa klabu ya soka Simba Patrick Aussems Uchebe kwamba ameshaoneshwa mlango wa kutokea, na kuna taarifa bado zinaendelea kuzunguka hapa nchini Tanzania kwenye vyombo mbalimbali vya habari, huku watu wengi wakisema kwamba amekuja bado pamoja na kuja kwake amekuja kuachishwa kazi, yani uongozi wa klabu ya soka Simba utaketi naye na kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kumwachisha kazi. Kwa hiyo yetu bado ni macho kuendelea kusubiri kuona kitu gani ambacho kitajiri ndani ya klabu ya soka Simba, kwa sababu taarifa hizi waliotoa mwanzo, walioanza kuzisambaza taarifa hizi kwenye mitandao ya kijamii walisema kwamba Aussems kashafukuzwa kazi, kwa hiyo anapoelekea Ubelgiji huko ama alikoenda huko hatarudi tena. Na taarifa hii sasa ya kurejea kwake hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuandaa timu kuelekea mchezo dhidi ya Ruvu Shooting siku ya Jumapili zinawa prove wrong ama zinawathibitisha kwamba walikuwa wakisema uongo kwamba Aussems hatarejea. Kwa hiyo baada ya kurejea kwa Aussems, taarifa nyingine tena zinatoka kwamba pengine yeye amekuja kucancel ule mkataba wake ndani ya klabu ya soka ya Simba, na uongozi umeshajiandaa kabisa kuweza kumtimua kocha Patrick Aussems. Kwa hiyo yetu si ni macho na masikio kuweza kuona jinsi gani ambavyo kitu gani ambacho kitaendelea ndani ya klabu ya soka ya Simba, lakini so far taarifa hizi zimekuwa zikivumishwa kama Haji Sunday Manara alivyoweza kusema na watu wengi ambao hawaitakii klabu ya soka ya Simba mema, na Simba haiwezi kufollow ile trend ya kuweza kufukuza makocha wake kila mara. Kwa hiyo ni kitu ambacho pengine kinaweza kikawa kinaleta ile tetesi, lakini pia ndo soka la bongo jinsi ambavyo lilivyo, tetesi na media na vyombo vya habari, mitandao ya kijamii ni kitu ambacho kinafanya vilabu hivi viweze kufuatiliwa na vitu vingine kama hivyo viweze kukiki ndani ya soka la bongo. Kwa hiyo so far pengine tunaweza kushuhudia klabu ya soka ya Simba ikiendelea na kocha wake na kuendelea kutengeneza program. Kama tunavyofahamu, wana mchezo dhidi ya Ruvu Shooting siku ya Jumapili kwenye uwanja wa Uhuru pale jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo tunatarajia Aussems aweze kurejea kwenye, kama leo anaweza kaenda kwenye training session ya klabu ya soka ya Simba, kisha aweze kuendelea na mazoezi na programu zake ambazo alimwachia mwalimu Dennis Kitambi, pamoja na mchezo wa kirafiki dhidi ya JKT Tanzania, kuona jinsi gani ambavyo Kitambi ameachieve kitu alichoachiwa na Patrick Aussems, kisha aendelee pale ambapo Kitambi ameishia pamoja, ili waweze kuijenga Simba na kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting waweze kusaka alama tatu. Kama tulivyomsikia Masau Bwire aliweza kubwata sana kuelekea mchezo huo dhidi ya Simba akisema kwamba kama Aussems hajafukuzwa basi yeye ndo atamfukuzisha kazi siku hiyo kwenye mchezo dhidi ya klabu ya soka ya Simba ambao utapigwa siku ya Jumapili. Kwa hiyo so far kuna changamoto mbili tatu ambazo zinatokea, lakini ili ndo soka na mpira wa miguu. Kwa hivyo hivi hii ni sehemu ya mpira wa miguu. Kwa hiyo so far haitakiwi kuwa mtu wa panic kama kufanyeje ama taarifa zozote, japo zinanogesha soka na kuona jinsi gani ambavyo mpira wetu unaweza kupiga hatua kutoka sehemu moja sehemu nyingine, au sio? Lakini klabu ya soka Simba inaweza ikawa ni miongoni mwa klabu chache kabisa hapa nchini Tanzania.
Kama itaendelea kubaki na kocha wake Patrick Aussems, ikawa ni moja imevunja ule mwiko wa vilabu hivi kutodumu na makocha. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, kwenye miaka minne mitatu iliyopita, klabu ya soka ya Simba imehudumiwa na makocha zaidi ya wanne au watano ambao walikuwa wanahudumu klabu ya soka ya Simba, na hii yote kutokana na ile kutodeliver kile ambacho uongozi pamoja na mashabiki wa klabu ya soka Simba walikuwa wakikitaka. Lakini tukaona utofauti baada ya Patrick Aussems kuweza kufika ndani ya klabu ya soka ya Simba, na kikubwa alichofanya ni kuweza kufanya vizuri kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, akiishia hatua ya robo finali, hatua ambayo ilikuwa takriban miaka 16 Simba haijawahi kufika kwenye hatua ya makundi tu, achana robo finali, miaka 16 hatua ya makundi klabu ya soka Simba ilikuwa haijawahi kufika. Kwa hiyo ujio wa Aussems ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba unaweza ukawa umeleta utofauti na kuona jinsi gani ambavyo klabu inaweza kupiga hatua ikiwa na kocha huyu. Kwa hiyo kitu ambacho kinatakiwa kufanyika ndani ya klabu, uongozi wa klabu ni kuanalyze kama kuna changamoto zimeweza kutokea hapa katikati, ni kuona jinsi gani ambavyo hizo changamoto zinaweza kusolved na ili Aussems aendelee kutoa kile kilicho bora kwa klabu ya soka ya Simba. Kama tunavyofahamu, wachezaji wengi ambao ni key players walioifikisha Simba kule ambapo ilifika msimu uliopita hawapo ndani ya kikosi, wengine wana injury. Kwa hiyo ni ugumu kuweza kutengeneza partnership ya wachezaji wapya wengi ndani ya kikosi na kupata kile bora kutoka kwa mwalimu yoyote yule. Kwa hiyo ni kitu ambacho wanaweza kuangalia, hasa ukizingatia dirisha dogo la usajili lafunguliwa hivi karibuni. Kwa hiyo wanaweza kutizama, kufanya tathmini ya kina kwa jinsi gani ambavyo kikosi kimeimarika ama kimepungukiwa sehemu gani na gani ya kuweza kujazia ili kuweza kujenga timu ambayo itapick na kuweza kugain ile momentum ya kikosi mpaka msimu utakapomalizika, kuwe na first 11 ambayo mwalimu ana uhakika msimu ukianza anaweza akacompete kwenye mashindano ya kimataifa bila kujali dirisha kubwa itafanya usajili gani. Nafikiri hicho ndo kitu ambacho kinaweza kikaipa Simba ahueni kwenye kuelekea msimu ujao. Lakini tukimaliza tena msimu, klabu ikaenda kuuza wachezaji wote, wachezaji ambao ni key players walioperform vizuri wakaondoka, sidhani kama msimu uliopita, msimu unaokuja tena tunaweza kuperform vizuri kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu vilabu vyetu vitakuwa vina vikosi vipya kila siku na itakuwa ni kazi ya mwalimu kuweza kutengeneza ile combination. Hatimaye klabu inaweza ikaishia mahali ambapo sio pazuri kama ambapo Simba imeishia msimu huu. Kwa hiyo hichi ndicho kitu ambacho kinaendelea kwenye klabu ya soka ya Simba.
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Alli, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.